Baada ya dirisha dogo la usajili kwa klabu ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa limefungwa siku ya jana, basi tetesi zote zimeishia pale. Miongoni mwa tetesi kubwa ambazo zilikuwa zinasumbua vichwa vya watu na akili za watu, pia mioyo ya watu, walitaka kujua kwamba usajili wa Louis Miquissone kwa hizi klabu mbili za hapa Tanzania, Simba na Yanga, wapi Louis Miquissone ambako anaweza akaenda. Young Africans walijihakikishia na wakahakikisha kwa watu wengi kwamba Louis Miquissone katika dirisha dogo la usajili anaweza kutua mitaa ya Jangwani. Leo mchambuzi Jemedari Saidi ameweza kuposti picha ya hii jezi ya Louis Miquissone, jezi nambari 11 mgongoni, ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha na kuhakikisha kwamba Young Africans wapo tayari kumleta Louis Miquissone mitaa ya Jangwani. Ameweza kufafanua juu ya usajili ambao wameufanya Young Africans na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusishwa na Louis Miquissone, namna gani ambavyo walitengeneza attention kwa wadau wa soka kwamba wana uhakika wa kumleta Louis Miquissone katika klabu yao ya Young Africans. Ameweza kuposti jezi hiyo na kuambatanisha maneno yafuatayo kuelekea usajili ambao umesha fungwa hivi sasa na hakuna kingine ambacho kitaendelea zaidi ya uchambuzi wa vitu mbalimbali. Ameweza kuandika haya: mabingwa wa soka nchini Yanga Sports Club wamefunga dirisha dogo la usajili jana tarehe 15 Januari 2023. Yanga imewatambulisha Kennedy Musonda, Mamadou Doumbia, Metacha Mnata, Mudathir Yahya. Yani amemaanisha Young Africans wameweza kutambulisha wachezaji wanne tu katika dirisha dogo hili ambalo limefungwa siku ya jana. Aliendelea kwa kuandika kwamba lakini dirisha hili lilikuwa na tetesi nyingi sana, kitu ambacho hakikuwa kibaya kabisa na ni kawaida kwenye usajili. Moja ya majina ambayo yalitajwa sana upande wa Yanga ni Louis Miquissone. Alikuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye aliuzwa Al Ahly na sasa anacheza kwa mkopo Saudi Arabia. Kuna wakati kuna jina la Louis Miquissone lilikuwa linatumika kama turufu au mtaji kwenye dirisha hili kwa kuzima baadhi ya mada zilizoonekana kuwa ngumu kwa viongozi. Kiuhalisia, usajili wa Louis Miquissone kuja Yanga, Simba, Azam au timu yoyote nchini haukuwa na ukweli wowote zaidi ya siasa za mpira wetu zisizo na faida. Hakuna klabu nchini inaweza kumudu mshahara mkubwa wa zaidi ya shilingi milioni 95 ambazo mchezaji huyo analipwa kwa sasa baada ya kuondoka Simba na kujiunga na Al Ahly. Klabu yake inataka timu yoyote inayomtaka mchezaji wake hata kwa mkopo lazima imlipe mshahara wote, na hiyo ni baada ya kumaliza mkopo wake ambao alikuwa akicheza huko Saudi Arabia. Hicho ndicho ambacho amekizungumza na kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mchambuzi Jemedari Saidi juu ya tetesi za usajili ambao ulikuwa unaendelea hapa nchini Tanzania kuihusu Young Africans kuweza kumsajili Louis Miquissone. Kulikuwa na tetesi na zilikuwa ni kama za uhakika zaidi ambavyo hata viongozi walikuwa wanajihakikishia kwamba watasajili sajili za kutisha zaidi kuliko klabu yoyote hapa Tanzania. Lakini ameweza kuandika Jemedari Saidi kwamba Yanga imetambulisha wachezaji wanne tu. Mchezaji wa kwanza kama nilivyokuambia hapo awali aliweza kumuorodhesha hapa ni Kennedy Musonda, huyu ni mshambuliaji kutoka Power Dynamo ya nchini Zambia. Mchezaji wa pili ni Mamadou Doumbia kutoka nchini Mali. Huyu ni beki wa kati ambaye amekuja kuongeza safu ya ulinzi katika kikosi cha Young Africans na ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali. Hivi sasa yupo katika michuano ya CHAN akicheza huko, lakini jana Young Africans wameweza kumtambulisha kama mchezaji wao ambaye tayari wameshamsajili. Mchezaji mwingine ni golikipa Metacha Mnata ambaye yeye ametoka Singida Big Stars na kule alikuwa ni golikipa namba 1. Tukumbuke awali Young Africans waliweza kumwacha Metacha Mnata kutokana na kiwango chake kushuka na vile ambavyo aliondoka, hakuondoka kwa nia njema kabisa na hakuondoka kwa wema namna ambavyo waliofanya mashabiki wa Young Africans. Pia mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya ambaye alikuwa ni mchezaji huru, aliweza kusajiliwa nafasi ya kiungo kuweza kuisaidia Young Africans katika kikosi chao. Hao ndio wachezaji wanne pekee ambao mpaka hivi sasa wameorodheshwa na wametambulika kwamba Young Africans wamewasajili kwenye dirisha dogo ambalo limefungwa siku ya jana ya tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2023. Kwa hiyo hiki ambacho amekiandika Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa ufafanuzi mkubwa zaidi ambao vikosi vyote viwili vya Yanga na Simba vilikuwa vinahusishwa zaidi katika dirisha hili dogo kuweza kumnasa mchezaji huyu Louis Miquissone. Tetesi hizo zote zimeshakufa kutokana na dirisha hili dogo kufungwa na hakuna timu yoyote kati ya Simba au Yanga ambayo imeweza kumrejesha mchezaji huyu katika ardhi hii ya Tanzania kuweza kuitumikia klabu yake. Ukija ukiangalia namna ambavyo Jemedari Saidi amechambua hapa kiwango ambacho mchezaji huyu analipwa na timu yake ya Al Ahly ni kiasi cha shilingi milioni 95. Pia ameandika ni zaidi ya milioni 95. Ina maana kiwango ambacho kinahitajika ni kikubwa zaidi. Pia Al Ahly wamesema kwamba mchezaji wao hata kama watamtoa kwa mkopo, lazima timu ambayo inamchukua kwa mkopo ilipe mshahara wote ambao mchezaji anatakiwa kulipwa. Ni tofauti na klabu zingine ambavyo zilivyo. Ukimchukua mchezaji mnagawa mshahara nusu kwa nusu, kwa sababu nusu atalipwa na klabu yake ambayo imemsajili, nusu atalipwa na klabu ambayo imemchukua kwa mkopo. Lakini kwa Al Ahly wao masharti yao ni tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo hata zile tetesi ambazo mara kwa mara zilikuwa zinahusishwa hata na Simba Sports Club kwa kupewa nafasi kama klabu ya kwanza kuweza kumsajili Louis Miquissone baada ya kumnunua awa Al Ahly, Simba Sports Club nadhani walishindwa kutokana na dau ambalo Al Ahly wameliweka kwa mchezaji huyu Louis Miquissone. Uwezo wake ni mkubwa sana na wengi walikuwa wanajua mchezaji huyu kama anaweza akarejea katika kikosi chochote hapa Tanzania kati ya Simba, Yanga au Azam, basi angeweza kuonyesha mchango mkubwa sana kwenye kikosi hicho na hasa katika michuano ya ligi yetu ambayo inaendelea. Na hata kama hizi klabu mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, ikiwa ni Simba anashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile Yanga anashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, angeweza kuongeza nguvu kwenye vikosi hivyo vyote viwili. Kwa hiyo usajili na tetesi za Louis Miquissone zimeshakwisha kwa sababu tayari hakuna klabu ambayo imeweza kumrejesha hapa Tanzania kutokana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Kubwa zaidi ni siasa tu ambazo amezizungumza Jemedari Saidi ambazo zilikuwa zinaendelea baina ya klabu hizi zote mbili kutengeneza attention juu ya sajili zao ambazo wamezifanya. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya hiki ambacho ameweza kukizungumza Jemedari Saidi kuhusu klabu hizi mbili ambazo zilikuwa zinahusishwa kuweza kumrejesha Louis Miquissone hapa Tanzania na imeshindikana? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo sisi tunakuwa tumeziweka. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.